Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo 1 Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukikuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Habari ambazo zinapatikana katika viunga vya Yanga Sports Club ziko hivi: GSM wamuita Mayele Fasta. Unaambia kwamba GSM ambao ni wadhamini kuu wa club ya Young African, lakini pia wadhamini wenza wa ligi kuu ya NBC Tanzania kwa msimu wa 2021-2022 wamuita Mayele Fasta. Wamemuita kwa sababu gani? Basi kupitia habari hii isikilize mwanzo hadi mwisho kujua ni kipi ambacho GSM wamemuitia Fiston Kalala Mayele, top scorer ndani ya timu ya Yanga, lakini pia ambaye ni top scorer namba 2 ligi nzima ya NBC Tanzania. Yanga kweli safari hii imepania kuhakikisha kuwa inawalinda masta wake. Hiyo ni baada ya uongozi wa klabu hiyo chini ya wadhamini wao GSM kumuita Fasta mshambuliaji hatari wa timu hiyo Fiston Kalala Mayele kwa ajili ya mazungumzo. Fiston Mayele ndani ya Yanga kwa sasa ndiye kinara wa upachikaji wa mabao akiwa na jumla ya mabao 6, huku akiwa wa pili kwenye orodha ya wafungaji bora. Kinara wa jumla ni Reliants Lusajo wa Namungo mwenye mabao 7. Chanzo cha ndani kutoka Yanga kimeliambia Champion Jumatano kuwa uongozi wa GSM umefanya kikao na Mayele ambaye amekuwa ni msaada wa timu hiyo ni katika kuhakikisha kuwa anaendelea kusalia ndani ya timu hiyo kwa muda mrefu zaidi. Ni kweli Mayele leo siku ya Jumanne, yani ambapo ilikuwa ni siku ya juzi, alikutana na uongozi wa GSM ambao walikuwa na kikao kikubwa kwa zaidi ilikuwa ni kuzungumzia namna gani mshambuliaji huyo anaendelea kusalia ndani ya timu hiyo kwa muda mrefu zaidi, licha ya kuwa tayari ana mkataba wa miaka 2 ambao alisaini wakati anajiunga na timu hiyo. Unajua kuna mambo mengi kwenye mpira. Unapokuwa na wachezaji wazuri ni lazima ufahamu jinsi ya kuishi nao, na ndiyo maana vitu kama hivi viongozi hukaa na kufanya vikao na mchezaji ni kawaida kwa ajili ya manufaa ya pande zote mbili, yani mchezaji na timu, kilisema chanzo hiko. Alipotafutwa Mayele kuzungumzia juu ya ishu hiyo alisema, ni kweli nilikuwa na kikao na uongozi, jambo ambalo si geni kwa wachezaji na yalikuwa ni mambo binafsi ambayo nisingependa kuyaweka hadharani. Yes, anasema kwamba mambo binafsi ndiyo yalifanya wazungumze kati yake Fiston Kalala Mayele na Yanga. So yale ni mambo binafsi ambayo hajataka kuyaweka wazi, lakini swala kubwa ni kuhusiana na yeye kuongezewa mkataba. Yani Yanga kwa sasa wanatafuta wale wachezaji ambao wanaona wanafanya vizuri kabisa waongezee mkataba, yasije akajitokeza kama yale wengine ambao mkataba wao ulipofikia ukingoni wakagoma kuongezea mkataba na mwisho wa siku wakaja kutimkia upande mwingine. So Yanga kwa sasa wanahakikisha wanawalinda nyota wao, hasa wale wanaofanya vizuri. Na tukiangalia miongoni mwa washambuliaji ambao kwa sasa naweza nikasema ni tishio ligi kuu ya NBC Tanzania ni Fiston Kalala Mayele. Kila akipata nafasi anahakikisha anaitumia vyema kabisa. Amekuwa ni mshambuliaji ambaye kila akigusa mpira eneo la 18 kwa wapinzani basi inakuwa ni shambulio moja hatari sana, au inakuwa ni hatari kabisa. So naweza nikasema ni uwezo mkubwa anaozidi kuonyesha, ndio maana na Yanga wameona wamuongezee mkataba wa muda mrefu zaidi ili kuendelea kufanya vizuri katika ligi kuu na makombe kadha wa kadha ambayo watashiriki. Je, kumuongezea mkataba mchezaji kwa muda mrefu zaidi, jambo hili unalipa big yes au big no? Share kwenye upande wa comment kwenye comment section. See you next time. Bye bye.